Baada ya kukosa makombe msimu uliopita.
Kwanza nataka nikuelekeze kitu kimoja. Inawezekana kwa sababu toka 2017 Simba anafanya vizuri. Hawa sio wakajiweka mitandaoni kwamba wamekuwa nafasi ya 6, si nafasi ya 7, si nafasi ya 8. Simba nafasi yake ni ile ile. Sasa hivi tuko nafasi ya 7 katika mashindano makubwa. Simba ni timu kubwa. Asia akatufanya, hebu angalia kama juzi uwanja wao walipokuwa na siku yao hapa uwanjani kulikuwa na kitu gani?
Hamna maajabu.
Kwa hiyo maajabu yalikuwa hamna, maajabu yako leo. Wana Msimbazi, piga kelele!
Hapa ni vibe la wana Simba, siku yao Simba Day, uwanja wa Benjamin Mkapa kwa nje, mtazamaji wa WEMU Online TV wakishangilia namna hiyo.
Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club na tayari kabisa wanasema ni familia ya Unyamani, kwa maana wenyewe wanasema
Hii ni familia ya Unyamani, wanasema unyama mwingi. Shabiki mwingine wa Simba huyu hapa.
Lakini bado tunaondoka na kauli ya kwamba tamasha la Simba Day 2023 unyama ni mwingi mpaka unamwagika.
Mpaka ukiangalia kompea katika kila kitu, Simba ni kila kitu kwa Tanzania. Huwezi sema uongo. Ina maana kama ni Simba iko chini kiasi hicho ambao wewe wenyewe wanadhani CAF, ina maana wanatupendelea kutuweka nafasi ya 7. Hakuna kitu kama hicho, hakuna upendeleo. Kwa nini wao hawawezi kucheza Super Cup? Hebu angalia ndugu mwandishi, hebu angalia katika ligi yenyewe timu gani ambayo imefunga magoli mengi? Kama kweli haikuwa na kikosi. Na sasa hivi tumeongeza tena, tumeleta watu. Tumeng'oa watu, tumeleta watu. Angalia leo hii Mkude wanamleta, Mkude amemchukua. Sisi tumeona kabisa kwamba kwa sasa hivi tumeona kwamba kashatumikia Simba, kiwango chake kimefikia hatua inatosha kwa level ya Simba hawezi kuingia. Wao wamemchukua, angalia jina walompa Casemiro, ina maana katoka timu kubwa.
Kubwa, yani timu ya heshima.
Sasa tunakwenda kuhitimisha siku ya Simba Day kwa kucheza game ambacho naamini mashabiki wengi wa Simba wanatamani kuona kikosi kile moja kwa moja, ambapo wale wananchi waliona katika siku yao na wanaishi kwa matumaini kwamba wanacho kikosi bora, na nyinyi leo mnakwenda kuona kikosi chenu.
Ni timu kubwa ya heshima. Ndio maana akapewa jina kubwa.
Je, unayo matumaini yoyote mpaka sasa hivi kwamba msimu unaokuja kama tunaanzia ngao ya jamii pale Mkwakwani Tanga, na uhakika watu wa Jangwani watalala na viatu?
Watalala na viatu mapema sana kwa sababu tuna kiu na hamu. Kuwaachia miaka miwili, na wao ni binadamu. Kwa tumewaachia kidogo na wao wajifariji kwa hii miaka miwili. Leo tunaenda tena, tunarudi katika namba yetu namba 1 katika vikombe vyote hapa na Afrika pia tunaenda kufanya vizuri katika kila mahali.
Na wakifika Mkwakwani hawawezi kutoka.
Ila ni warm up wanaenda kupa.
Hata mwenyewe wamtoka. Hawawezi wakamtoa.
Wanasema oh, kwa nini mnacheza na Dynamo wakati mna uhakika mnaweza mkakutana katika klabu bingwa?
Mimi naamini hivyo.
Ile ina nafasi kubwa na possibility kubwa ya kwetu sisi kuweza kuona kwamba tunaweza tukapata appetite nzuri na wao ambao tutakutana nao. Kwa hiyo hatuwezi kuwaogopa. Na sio mara ya kwanza kucheza nao, tushacheza nao, tushawapiga hapa.
Asante.
So yani ni mtelezo tu mjomba.
Asante. Unyama ni mwingi.
Mtazamaji, hapa ni eneo la Simba, unyama mwingi, uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa kwa nje, leo ikiwa ni Simba Day. Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni uwanja wa Taifa, eneo la nje. Leo ni Simba Day, wako wadada warembo hapa, basi nao wamekuja kwa ajili ya siku ya leo, utawasikia.
Habari nzuri ndugu mwandishi. Jina mimi naitwa Mwanaisha Mohamed Shemputa, natokea Magomeni Kagera. Kiukweli nimekuja kwanza kabisa ni mapenzi ya timu, lakini jambo lingine nimekuja kumuona mchezaji wangu, nimemmisi sana Jose Miquissone.
Mbali na Miquissone, unadhani kuna wachezaji wengine wapi ambao unatamani kuwaona leo?
Mwingine ni Kapteni John Bocco, mwingine Kibu D, Kibu Dennis, Kibu wa kocha, mzee wa mserereko.
Sasa mmekaa miaka takribani miwili bila ubingwa na watani wenu wa jadi Young Africans waliweza kutawala misimu yote miwili kwa kuwa na nguvu kubwa pamoja na kuchukua karibu mataji yote. Je, Wewe matumaini yako ni yapi kuelekea msimu unaokuja?
Kwa kweli hiyo bado haijanikatisha tamaa, kwa sababu kama vile tumewazima, kuna kipindi sisi tuliongoza kwa kipindi cha miaka 4 na wao walisubiria. Kwa hiyo ni upepo tu umevuma, matumaini yetu bado tuko na Simba wana Yanga. Nawaambia waangalie kabla bado hatujakutana nao wao, yani waangalie tunapokuja tunakuja kivingine, wasifikirie pale walipomaliza ndipo tutakapoanzia kivingine kabisa. Kama anavyoona maingizo mapya ndio tutakaoanza nayo.
Asante sana.
Labda ni maajabu gani unayoyategemea kutoka kwa Fabrice Ngoma?
Kiukweli tuliyaona akiwa huko kwao, kwa maana hiyo sasa hivi tunatarajia aje atuonyeshe hapa live, sisi wana Simba tuyaone kwa macho yetu. Tulimkubali akiwa kwao, kwa hiyo na sasa tunataka tumkubali akiwa nyumbani unyamani.